Ladies and gentlemen, mnamo tarehe 23 mwezi wa Mei mwaka 2024, Rais Ruto anatazamiwa kuweza kuzuru Marekani kwa ziara rasmi, ukipenda kwa lugha ya Kimombo state visit, baada ya kuweza kupewa mwaliko naye President wa Marekani Joe Biden. The Democrats ama ukipenda wale wabunge pamoja na maseneta ambao wanaegemea ama wanatoka kwa chama cha President wa Marekani cha Democrats waliweza kumwagiza ama kuweza kumuomba spika wa bunge la Marekani ama ukipenda Congress kumruhusu William Ruto to address a joint Congress, bunge la umoja ama bunge la upamoja, bunge la seneti pamoja na wabunge, kipindi ambapo atakuja kuzuru Marekani. Lakini lile ombi la Democrats liliweza kutupiliwa mbali. Tukaweza kuangalia, tukaweza kuunda kanda, tukagundua kwamba lile ombi la William Ruto kukataliwa liliweza kukuja baada ya Rais William Ruto kupigia kura Palestine ambayo imekuwa ikipigana na Israel kwamba iweze kuletwa ndani ya muungano wa United Nation. Tunajua kwamba Marekani ina support Israel. So William Ruto's move of supporting Palestine was against America's wish, so akakataliwa. Lakini kuna post ambayo imeweza kutundikwa kwenye mtandao wa Twitter ama ukipenda X na Gitobu Imanyara, na imeweza kunipendeza, nikaona kwamba ni heri tuweze kuiangalia kwenye kanda hii tuone ni kwa nini kulingana na Gitobu Imanyara wa Kenya waliweza kuandika some emails, barua pepe kuelekea Marekani wakitaka William Ruto asipewe nafasi ya kuweza kuhutubu katika bunge la upamoja, ukipenda Congress. If William Ruto angeruhusiwa kuweza kuhutubu ndani ya lile bunge la Congress, he would have been the first president in 18 years to address the Congress after the former Liberia president ambaye alikuwa anaitwa Ellen Johnson. Gitobu Imanyara, the former MP and the strong member of civil society, ama ukipenda mashirika ya kuweza kuwatetea wa Kenya ama kuweza kutetea haki za kibinadamu, aliweza kuandika hivi jinsi ambavyo unaona hapo katika chapisho ambalo naomba tuweze kulipitia alafu tuweze kufanya a comprehensive analysis. Gitobu Imanyara akaweza kuandika hivi: "What is not coming out clearly regarding the now not happening address by President William Ruto to a joint session of US Congress during his state visit to the US later this month is that the decision not to extend the invitation by House Speaker was preceded by hundreds of emails from Kenya, within Kenya and in the diaspora requesting Speaker Johnson not to extend the invitation to President Ruto on account of his disrespect of democratic governance principle set out in the Kenya Constitution." So kulingana na Gitobu Imanyara anatuambia kwamba Wakenya wengi waliweza kutuma barua kuelekea Marekani wakimuomba spika wa Marekani aweze kumnyima Rais William Ruto nafasi asije akazungumza pale, kwa sababu hapa nchini anaua demokrasia. The way anaendelea kuwanunua wabunge, anaua demokrasia. Na nielewa. Wakaendelea ama posti hiyo ikaendelea kusema hivi, "And the state capture by corruption cartels." Anasema kwamba mambo na ufisadi vile vile iliweza kusababisha Wakenya kuweza kuandika barua pepe, emails, wakiomba William Ruto asipewe nafasi. Those flouting the speaker's decision have no idea of what's happening in Kenya. Sadly, the American ambassador in Kenya is aiding and abetting in the criminal enterprises and the rules Kenya respect the constitution or perish. So kulingana na Bwana Gitobu Imanyara anasema kwamba wale ambao Ni wafuasi wa William Ruto wenye wanakashifu spika wa Marekani Bwana Johnson kwa kuweza kumnyima William Ruto nafasi ya kuweza kuhutubu ndani ya Congress. Hawajui kile ambacho kinaendelea hapa nchini. Na nielewa mambo ya corruption, na hawajui kile ambacho ambassador wa Marekani Meg Whitman anachochea hapa nchini. Anaeleza kwamba Meg Whitman anachochea corruption akijua kwamba serikali hii ni ya corruption, but anaegemea upande wa William Ruto. And in fact, I think it was around January there when Raila Odinga arrived in Eldoret, he described the US ambassador Meg Whitman as a rogue, yani mtu ambaye ameweza kuoza, ajui kile ambacho anakitetea.
And finally, you want to tell a rogue ambassador, leave Kenyans alone. If Maandamano can lead to a dialogue between Ichung'wah and Kalonzo, everything is good with Maandamano. Tell the rogue ambassador, Kenya is not United States. Kenya is not a colony of the United States. Keep your mouth shut when you're here. Otherwise, we will call for your recall back to your country. I thank you, ladies and gentlemen.
Katika kanda hii tunataka kuweza kuchimbua ndani tena zaidi tuweze kuona ni kitu gani ambacho kiliweza kuwasababisha Wakenya kutuma barua pepe ama ukipenda emails kuelekea Marekani wakitaka President Ruto aweze kuzuiliwa asipewe nafasi ya kuzungumza. Kabla ya hapo, niruhusu niweze kukukaribisha, nikuombe mpenzi mtazamaji, ikiwa unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapiga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu moja, because the only support that you can give to this channel is through subscription and sharing our content. Tuambie eneo ambalo ulipo. Kama uko hapa nchini Kenya, tuambie kaunti yako. Kama upo nje ya taifa la Kenya, tuambie taifa ambalo ulipo. Straight to the point, point number 1 ambayo iliweza kuwafanya Wakenya kulingana na Gitobu Imanyara wakaweza kuandika barua kuelekea Marekani wakitaka William Ruto azuiliwe is William Ruto ni rafiki wa mjumbe ama ukipenda ambassador wa Marekani hapa nchini Meg Whitman. Kipindi ambapo William Ruto ni rafiki wa Meg Whitman, Meg Whitman hamna siku ambayo amewahi waambia Wakenya kile ambacho kiliweza kutokea upande wa Bomas of Kenya kipindi ambapo Chebukati alikuwa anayatangaza matokeo ya kiti cha urais. Meg Whitman was there and her presence iliweza kuwafanya Wakenya kuweza kushuku. Na sasa kitu ambacho kinawauma Wakenya kabisa ni kipindi ambapo Meg Whitman described Kenya as a democratic nation, kipindi ambapo William Ruto anazidi kuua demokrasia hapa nchini.
Kenya is the most stable democracy in Africa. Kenya is the gateway to the East African market of almost 500 million consumers. Kenya is the regional logistics hub. Kenya is the leading regional financial hub. And Kenya, with its Silicon Savannah and super smart engineers, is the region's ICT hub. Let me repeat, Kenya's largest export is the United States, and we feel Kenya is ready for liftoff as it diversifies. Let me unpack a couple of these areas. Democracy. I arrived in Kenya days before the August 22 general elections. What I witnessed was nothing short of remarkable. Kenya held what many analysts and commentators say was the freest, fairest, and most credible election in Kenyan history. The elections were observed by international and local election organizations, and the results were upheld by the Kenyan Supreme Court, and power was transferred orderly and peacefully at the time.
So kutokana na hicho kitendo cha Meg Whitman, Kuzungumza kwamba taifa la Kenya lina udemokrasia na kuweza kuficha mengi yaliyotokea upande wa Bomas of Kenya. Wakenya wakaweza kuandika barua kuelekea Marekani, kuelekea kwa Speaker Bwana Johnson, wakitaka kwamba aweze kumzuia William Ruto. Reason number 2 ambayo iliweza kuwafanya Wakenya kuweza kuandika barua ama ukipenda barua pepe, emails, is the 2022 general election results. Matokeo ya kiti cha uraisi wa mwaka 2022 yaliweza kuchochea Wakenya kuweza kuandika zile barua. Up to date, Wakenya wengi hawajaweza kuamini kwamba William Ruto aliweza kushinda uchaguzi. Take an example, the Azimio allies, the Azimio Raila Odinga security team. Hatujaweza kuamini kwamba William Ruto aliweza kushinda urais. Many people do believe that William Ruto is a project of US. Many people do believe that America was in the forefront of installing William Ruto as the president of Kenya. And that's why tuliweza kuona akapitisha yale mambo ya wanaume kwa wanaume kuweza kuona, wanawake kwa wanawake kuweza kuona. So yale matokeo ya kiti cha urais ya mwaka 2022 yaliweza kusababisha Wakenya kuweza kuandika barua. Alafu kitu kingine cha tatu ambacho kiliweza kufanya Wakenya kuweza kuandika barua kuelekea upande wa Marekani, tumeweza kuambiwa hapa vizuri na Gitobu Imanyara kwamba corruption cartels in Kenya and the killing of democracy ndio iliweza kuwafanya Wakenya wengi kutuma barua kuelekea upande wa Marekani. William Ruto anazidi kuua demokrasia hapa nchini. Cartels wanazidi kujaa kwa serikali yake. Juzi, it was not even juzi, jana tuliweza kuona William Ruto aliwalipa kamati ya bunge ya watu 11 shilingi milioni 5 kila mmoja ili wasimu impeach cabinet secretary wa agriculture Bwana Mithika Linturi. Is that not corruption? So mambo na corruption ndio yaliweza kufanya Wakenya wengi kuweza kutuma barua. Wengi waliweza kusema kwamba there is no way a person who is corrupt is going to address the Congress joint of Senate and the Parliament in America. Take an example, William Ruto ameweza kupora shamba la Ndabibi upande wa Naivasha. Sasa mtu mwenye ameweza kupora shamba anaenda kuhutubu ndani ya Congress. Kumbuka kwamba kwa ile Congress ni mabunge mawili kukuja pamoja, Parliament na Senate. Sasa William Ruto alikuwa anaenda kuaddress Senate na Parliament, moso Senate yenye inatoa presidents upande wa Marekani. So hiyo sababu ndio iliweza kusababisha kwamba William Ruto is corrupt. Hawataki aendelee kung'aa because William Ruto would have made a history in addressing the US Congress. There is no any person from East Africa president who has addressed the Congress. So Kenyans decided to shut down William Samoei Ruto's light because of corruption. Reason number 4 na ya mwisho yenye iliweza kufanya wananchi kuweza kuandika barua pepe ama ukipenda emails kuelekea upande wa US, it's because of the Republicans and the Democrats in America. The Democrats are the President of America, Joe Biden, who is allied to William Ruto. And the Republicans are Donald Trump and his allies who are against William Ruto. So Wakenya wengi waliweza kuangalia vizuri wakasema kwamba jinsi ambavyo mambo yanaendelea upande wa US, huenda Trump akaweza kushinda endapo yeye ndiye atakuja kumenyana na Biden. Huenda akaweza kushinda. Kipindi ambapo atashinda, William Ruto akielekea pale Congress kuweza kuzungumza na wabunge, kwa sababu wabunge ambao waliweza kumwalika ni wa Democrats, huenda Kenya ikawekwa kwenye nini? Ikaweza kuwekwa kwenye blacklist because watu ambao waliweza kuagiza ni Democrat. Na Democrat, Wakenya wengi wanaamini kwamba kuanzia is it September ama November, kipindi ambapo watakuwa wanapiga kura, wanaamini kwamba Democrat watakuja kwenda nyumbani, watashindwa na Trump aweze kuingia mamlakani. So Wakenya hawataki kipindi ambapo Trump atakuja kuingia mamlakani aanze kuchukia Kenya. Kumbuka kwamba Kenya sasa hivi inapendwa because William Ruto is a friend to Biden. Wakenya ni watu wa ajabu kweli. Anyway, that is my take. I don't know what is your take. I would like to go through some of your messages niweze kuona, je, wewe unafikiria ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha Wakenya kuweza kuamua kutuma barua kuelekea upande wa Marekani kuweza kutaka William Ruto azuiliwe asije akazungumza na Congress ya Marekani. Sema nasi na rejea na mingi tena zaidi. Jina langu ni Mr. Eagle 8 ama ukipenda Eagle Ezra, na kama kuna support ambayo mnaweza mkatupea ni kuweza kupiga subscription, kushare kanda zetu kuelekea kwa grupu 1 2 3, pamoja na kuweza kutununulia credit. Tupatane kwa kanda ijayo.